Mambo 10 ambayo yanaonesha kuwa mama na baba sio kitu kimoja. Mama na baba sio kitu kimoja. Jambo la kwanza, baba alisema mwanafunzi akipata mimba shuleni, yule aliyempa mimba ni miaka 30 jela. Wakati huo mama yeye alisema ya kuwa mwanafunzi akipata mimba shuleni, ruksa aendelee na masomo. Kipindi cha utawala wa baba, mabando yalikuwa yanauzwa shilingi buku GB moja. Kipindi cha mama mpaka sasa hivi bando la GB 465 unapata kwa 1000. Enzi za baba yeye alikuwa anakasirika sana swala la umeme kukatika, lakini enzi za mama umeme unakatika muda wote. Hata kipindi upo na mpenzi wako umeme unakatika, watu wapo kazini umeme unakatika. Yaani tupo kazini umeme unakatika ngwa, na TRA wanataka hela yao, hela yao iko pale pale. Enzi za baba alikuwa anafukuza wafanyakazi hewa, yaani wanakula mshahara wa bure tu serikalini. Lakini enzi za mama wafanyakazi hewa wote wakarudishwa ili waibe vizuri. Ase. Namba 5, wabunge. Enzi za baba alikataa kabisa wabunge kupata posho, kwa maana kwamba zile posho wanakula bure tu, yaani matumizi yasiyokuwa na ya lazima alikuwa yataki kabisa mzee. Lakini mama alivyokuja akasema posho ziwepo tu kwa wabunge. Mzee aliyekutaka kabisa bora hela za wabunge ziende kwenye huduma za jamii. Ase. Wabunge wanakula hela za bure, posho za bure, bora zile hela ziende kwenye huduma za kijamii. Baba huyo. 6, enzi za baba yeye alikuwa anamtaja sana Mungu. Jamani, tumuogope Mungu. Mumuogopeni Mungu jamani. Hivi ulishawahi kuona mnyama anakosea? Wanyama tu hawakosei. Tumuogope Mungu. Mama anasema ukinizingua nami nakuzingua. Namba 7, nitatumia muda mwingi sana kuongea na wananchi ili wanieleze kero zao. Mama, viongozi, naongea na viongozi kwanza, nashughulika na nyinyi kwanza, maana nyinyi ndio ambao mnaiongoza hii nchi yetu. Lazima nianze na nyie viongozi kwanza. Namba 10, baba yeye alisema ya kuwa kila mtu atimize wajibu wake, la sivyo atayafata huko huko kwenye majukumu yao na kuwatumbua. Na tumeona wengi wametumbuliwa, wengi sana walitumbuliwa kwenye nafasi zao, na alisema siogopi, usipowajibika mimi nakufukuza tu. Enzi za mama yetu yeye alisema kila mtu awajibike kwenye wajibu wake, la sivyo namhamisha kitengo alichokuwepo nampeleka sehemu nyingine, alafu tuone utendaji wake wa kazi. Hayo ndio mambo 10 ambayo yanaonesha tofauti kati ya mama na baba. Hilo gari ni bovu hilo, injini yake imekufa. Ase.